You very much. Can we kindly sit? Her Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, His Excellency Dr. Hussein Sheikh Mohamud, President of the Federal Republic of Somalia, Honorable Ministers, members of the press, invited guests, ladies and gentlemen. In front of you, Your Excellencies, are journalists from various media houses from Tanzania and Somalia who are very eager to hear your remarks. First of all, Your Excellency, welcome to Tanzania, and I believe your second home as well. So to start with, I would like to welcome President Samia Suluhu Hassan for her remarks. Karibu sana, Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Hassan Sheikh Mahmud, Rais wa Jamhuri ya Shirikisho la Somali, Waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mabalozi, wajumbe mlioko hapa wa Somali na Tanzania, na ndugu waandishi wa habari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Ndugu waandishi wa habari, leo tumempokea na kumkaribisha rasmi Rais wa Jamhuri ya Somalia na ujumbe wake nchini Tanzania na hususan hapa Dar es Salaam. Tumemshukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu wa kufanya ziara ya kiserikali hapa kwetu. Hii ni ziara yake ya kwanza ya kiserikali hapa nchini tangu aingie madarakani, na pia ni ziara ya kwanza ya kiongozi wa kitaifa wa Somalia tangu Somalia jiunge na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hii ni ziara ya kihistoria. Tumemshukuru pia kwa heshima aliyotupa ya kushiriki na kuungana nasi katika maadhimisho ya sherehe zetu za miaka 60 ya Muungano, na tumemshukuru yeye binafsi, serikali na watu wa Somali kwa salamu za kheri alizotuletea kwa kufanikiwa kutimiza miaka 60 ya Muungano. Nami nitumie fursa hii kusema kwamba kadri tunavyokuwa wamoja ndani ya nchi zetu ndivyo tunavyokaribia azma ya kujenga mtangamano wa Afrika, na hivyo hatuna budi kuhakikisha tunadumisha umoja kama walivyodhamiria waasisi wetu na waasisi wa Umoja wa Afrika. Ndugu waandishi wa habari, katika mazungumzo rasmi ya kiserikali baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Shirikisho la Somalia au Somali, tumegusia maeneo mengi ya kimkakati na yenye umuhimu kwetu sote. Hapa nitagusia maeneo machache tu ambayo tumeyazungumza na Mheshimiwa Rais atajazia pale ambapo mimi nitaacha. Kwanza ni mahusiano ya kidiplomasia. Licha ya kuwa watu wa Tanzania na Somali wamekuwa na mahusiano na mwingiliano kwa miaka mingi, ziara hii imetupa fursa kujadili uimarishaji wa mahusiano baina ya nchi zetu. Tumeona kuna umuhimu wa kuwa na mfumo rasmi wa kuimarisha mahusiano haya. Ni dhamira yetu kuimarisha mikutano ya mashauriano baina ya nchi zetu mbili. Ni kupitia mikutano ya wadau wetu wa kisekta ndiyo tutaibua maeneo na miradi ya ushirikiano yenye manufaa kwetu sote. Kwa tumekubaliana kwamba mawaziri wetu wa kisekta na wataalamu wetu wakiratibiwa na mawaziri wa mambo ya nje ambao leo wapo wote wawili hapa, wakutane, wazungumze, alafu tuibue maeneo ya kushirikiana. Nirejee kusema hapa kwamba Tanzania inapongeza jitihada za Rais Hassan Sheikh Mahmud na serikali ya Shirikisho la Somalia katika kuendeleza vipaumbele vyake vya kitaifa na usimamizi wa ajenda ya ujenzi wa taifa lao kupitia mashauriano ya kisiasa. Tunaipongeza Somalia kwa jitihada zake za kuendelea kurejesha amani na usalama katika nchi yao. Kama ujumbe wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika na pia katika majukwaa mengine ya kimataifa, Tanzania itaendelea kuunga mkono jitihada za kurejesha amani nchini humo. Aidha, tumeweza au tumewaeleza utayari wa nchi yetu wa kutoa mafunzo kwenye nyanja mbalimbali, iwe kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wa raia au maeneo mengine ya utumishi wa serikali. Tumewahakikishia kwamba tutaendelea Kusisitiza umuhimu wa kuondolewa kwa zuio la ununuzi wa silaha kwa jeshi lao ambalo limewekwa kwao, na itakuwa hatua ya kuviwezesha vyombo vya ulinzi na usalama vya serikali na shirikisho la Somalia kutimiza wajibu wao au kujilinda wenyewe. Kama mnavyojua, hali ya wenzetu haiko vizuri sana. Kwa hiyo tumewahakikishia kuwaunga mkono kwenye kujenga uwezo wa wao kama nchi kujilinda wenyewe. Serikali ya Somalia pia imekuwa inachukua hatua kubwa na za kupongezwa katika kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Tumekubaliana kuimarisha mahusiano yetu ikiwemo masuala ya kijamii, hususan kwenye eneo la afya na elimu. Tumewapa mwaliko wakati wowote wakitaka msaada wetu kwenye afya na elimu waje tuzungumze, tuko tayari, tutawasaidia. Tumewataka waheshimiwa mawaziri wetu kama nilivyosema wakae wazungumze na waone maeneo hayo. Kwa upande wa ushirikiano wa kikanda na kimataifa, tumempongeza Mheshimiwa Rais na nchi yake kwa hatua iliyofikia ya wao kuwa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumeahidi ushirikiano wetu katika kutekeleza masharti mbalimbali ya mtangamano ili manufaa ya hatua hii yawafikie wao na sisi. Kama mnavyofahamu, mahusiano ndani ya mtangamano wa jumuiya yetu yanawaweka watu mbele na yanasukuma uhusiano wa masoko. Hivyo tumezungumzia kuhusu umuhimu wa nchi zetu mbili kuchukua hatua za makusudi za kukuza zaidi biashara na uwekezaji. Na kwa namna hiyo ndio watu wetu wataweza kutumia ipasavyo fursa zitokanazo na mazingira bora na rahisi ya kufanya biashara na uwekezaji ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumemwahidi Mheshimiwa Rais Mahmoud ushirikiano wetu katika majukwaa ya kikanda na kimataifa ambapo nchi zetu mbili ni wanachama. Nikihitimisha, nimshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kuitikia mwaliko wetu wa kufanya ziara nchini Tanzania na kwa mazungumzo ambayo yametoa msukumo mpya wa mahusiano yetu. Ni matumaini yangu kwamba ziara ya Mheshimiwa Rais nchini kwetu itafungua milango mipya ya ushirikiano baina ya nchi zetu mbili. Aidha, ziara hii itawezesha serikali zetu mbili kutumia ipasavyo fursa za kiuchumi na kijamii zitokanazo na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Naomba sasa nikukaribishe Mheshimiwa Rais uzungumze na waandishi wa habari. Karibu sana.
Thank you very much, Madam President, my sister, and it's an honor and privilege to be here in Dar es Salaam today to discuss the furthering of our bilateral relationship between our two nations and the brotherly people of Somalia and Tanzania.
Na ni heshima kubwa na upendeleo kuwepo hapa Dar es Salaam siku hii ya leo kuweza kujadiliana namna gani ya kutanua mipaka ya mahusiano ya hizi nchi mbili kati ya Somalia na Tanzania.
I want to express my sincere gratitude to my sister, Her Excellency President Samia Suluhu Hassan, and the wonderful people of Tanzania for their heartfelt welcome and warm hospitality extended to my delegation.
Na nataka nilete shukurani zangu za dhati kwa dada yangu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na watu wazuri sana wa Tanzania kwa ajili ya ukaribisho wao mzuri kwangu na ujumbe wangu nilioambatana nao, na washukuru sana.
I thank you very much. In the hearts and the minds of Somali government and people, Tanzania is a historical ally, friend, and supporter with whom we seek to build a future of prosperity together.
Na katika mioyo na akili za watu na serikali ya Somalia, Tanzania wamekuwa washirika wetu wa karibu ambao tunataka tuendelee kufanya nao kazi na kushirikiana nao pamoja miaka ijayo.
We still strive to obtain this hopeful and empowering objective through the pillars of mutual respect and effective cooperation in all areas of mutual benefit.
Na tunataka kuendeleza hili kusudi kutokana na misingi ambayo tumekuwa nayo ya kuheshimiana na kushirikiana katika maeneo mbalimbali ambayo yatatufaidisha wote.
Indeed, Somalia and Tanzania are stronger together.
Na ukweli Tanzania na Somalia kwa pamoja tuna nguvu nyingi.
Madam President
Na Mheshimiwa Rais, dada yangu Dr.
and dear sister Samia, I have enjoyed my bilateral discussion with you today, and indeed, we have covered many key areas we seek to strengthen our collaboration and partnership of our nations.
Samia Suluhu Hassan, nimefurahia majadiliano yetu siku ya leo, na kwa uhakika tumeangalia maeneo mbalimbali ya kimkakati ya kuweza kutia nguvu zaidi mahusiano yetu, na nataka nikuhakikishie ya kwamba yale yote ambayo serikali yetu imesema tutayafanya ili kuweza kudumisha ushirikiano huu baina ya hizi nchi mbili na kuweza Kujenga hata mifumo mizuri ya kusaidiana hata kiuchumi.
I want to reassure you all that our government is committed to working with Tanzania to further advance our regional security, political cooperation, diplomatic coordination, and economic ties of all. our countries. Somalia successfully completed the near decade-long economic reform program with the IMF and attaining substantial debt cancellation from its major creditors.
Na nchi ya Somalia tumekuwa na mifumo mbalimbali ya kuweza kujitengeneza vizuri kiuchumi, na kutokana na hilo tumeweza hata kushusha deni la taifa, na kutokana na
After a 31 year of arms embargo that was gradually lifted, Somalia has succeeded now to completely lift an arms embargo after 3 decades.
historia nzuri ya kushusha deni la taifa ambayo tumekuwa nayo, kwa kweli Somalia sasa imefanikiwa kuweza kuondoa hata hilo zuio la silaha ambalo limekuwepo kwa muda mrefu, na pia tumefurahia hata fursa ya kuwa sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na imetupatia fursa ambayo itaweza kusaidia kutimiza malengo ambayo tunayo.
As well as we enjoyed the East Africa Community providing us with a unique and clear opportunity that can help us achieve these historic goals that we are pursuing. In this age of global interdependency, geopolitical uncertainty, and weakening global economy, our strong and sincere partnership will growth and development will benefit both Somalia and Tanzania.
Na katika wakati huu ambao tunategemeana, tunapoenda kushirikiana hata katika uchumi wa kidunia, tunaamini ya kwamba mashirikiano haya yatatusaidia Tanzania na Somalia kwa pamoja, na kwa pamoja tutakwenda kufurahia hizi fursa za kimataifa na tuweze kushinda changamoto zote tulizonazo pamoja.
We must jointly benefit from regional and international opportunities and overcome challenges together. In Somalia, we concluded bringing this opportunity to
Na sisi kama Somalia tumeamua na tumedhamiria kushirikiana ili tuweze kutumia hii fursa vyema.
Madam President, myself as the President of Somalia
Mheshimiwa Rais, mimi binafsi kama rais wa Somalia tuna shukurani kubwa sana kutokana na uongozi wako wa Tanzania na namna ambavyo umesimama na sisi, na kama ambavyo siku ya leo umesema ya kwamba ushirikiano baina ya nchi hizi mbili na usaidizi ambao Tanzania utaendelea kupeleka kule Somalia utakwenda kutufaidisha na utaweza kuwa kwa manufaa baina ya Tanzania na Somalia katika sekta ya ulinzi na usalama, uwekezaji
support of Tanzania we expressed today and rightly said cooperation between two countries Somalia strengthens beneficial to our nation building and in the sectors defense, investment, and regional and diplomatic cooperation.
na hata kwenye mahusiano au mambo ya kikanda
I wanted to thank you, your government and people of Tanzania, your unwavering support for Somalia sovereignty, territorial integrity,
na kitaifa. Na napenda kushukuru serikali yako na watu wa Tanzania kutokana na namna ambavyo mmesimama nasi katika ulinzi hata wa mipaka yetu, hata katika zile nyakati ambazo tulikuwa na changamoto na majirani zetu kwenye mambo ya mipaka.
our neighbor challenge and infringement 31st 2024. Somalia has a respectful international law respectful country each universally accepted standards.
Na ukweli ni kwamba Somalia ni nchi ambayo inaheshimu mfumo na sheria za kimataifa na inatambulika hivyo hata katika maeneo mbalimbali ya kimataifa.
By signing an illegal MOU with Somaliland regions of Somaliland, protected as highly territorial integrity of our country.
Na pia tumeweza kuwa na hati za makubaliano zilizosainiwa katika nchi ya Somalia kwa ajili ya kuweza kulinda mipaka ya nchi yetu.
This demonstrates the solidarity.
Na hii inaonyesha ile dhamira tulionayo kwa ajili ya kuweza kusimama na kutii sheria za kimataifa, ambazo hicho ndio kitu peke yake ambacho nchi ya Somalia inatupasa tufanye.
Our solidarity is very clear evidence of Somalia's strong commitment to standing with international law and respect for international law, which Somalia is the only thing that it requests and not any specific regional power. Where, with the support of Tanzania, the clear position of Tanzania and its countries is declared to our people difficult times, and we will remain very grateful for that.
Na ushirikiano kutoka Tanzania na dhamira ya Tanzania kusimama na sisi, kwa kweli tumeona umekuwa ni msaada mkubwa hata katika zile nyakati ngumu ambazo tumekuwa tunapitia, na kwa hilo tunaendelea kuwashukuru sana.
In conclusion, Madam President, as you rightly said, we continue an exchange of our talks and relationship with our institutions at the ministerial level and technical level as well.
Na kwa hitimisho, Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema, tuendelee kubadilishana mazungumzo mbalimbali kupitia taasisi zetu mbalimbali na hata katika msaada hata wa kitaaluma, na tutaendelea kuomba msaada wenu wa kiuzoefu kutoka katika taasisi mbalimbali za Tanzania, za kisiasa, za kiuchumi, hata za kiserikali kutoka hapa Tanzania, na kwa kweli uzoefu wenu unatambulika katika ukanda huu.
We will be seeking experience in Tanzanian institutions, diplomacy of this country highly respected in this region. So in that case, Tanzania has proven to be a role model stability, prosperity, safety, ambition,
Kwa hiyo, kwa muktadha huo, Tanzania itakwenda kuwa ni mfano kwa ajili ya mafanikio na swala zima la uthabiti wa amani katika ukanda wetu, na huu ni mfano ambao hata nchi nyingine za Afrika Mashariki na hata za Afrika tunaziangalia Tanzania kwa karibu.
role model for all neighboring countries Somalia
Kwa hiyo Somalia
in order to share that experience and take away and innovation those cohesive society and stability here.
tutaendelea kuja kuwatembelea kwa ajili ya kuweza kubadilishana huo uzoefu na kurudisha maarifa tunayopata huku kule nyumbani kwetu, ili tuweze kuendelea kujenga jamii kama ambavyo jamii ya Tanzania imeendelea kuwa na amani na utulivu.
Now, in conclusion, Madam, I would like to thank you again, and as I said earlier, I would like to invite you to Somalia
Na kwa kuhitimisha, nitapenda nikushukuru tena Mheshimiwa Rais, na kama nilivyosema, ningependa kukukaribisha tena uje kututembelea Somalia. Asante sana, karibu.